Don't run away, don't run away. It's the good moment for you. No moment, no moment. Listen to me. You see, I changed the team now. I changed the team now. Change your life. You know Ramadan is coming.
Wanamuita Diarra hapa. Yeah. Ulikuwa unatamani kumuona Diarra lakini kaja hapa, umejisikiaje kwamba hajafika kwako?
Vibaya siringe.
Nimetoka Mpanda kuja kuangalia mpira afu nilikuwa nataka nipige naye picha.
Kutoka wapi?
Mpanda Katavi.
Tuliwaita walikuja wote, lakini hao wanaringa hawa wa Yanga, waache kuringa.
Juzi kina nani walikuja?
Kina Mavambo, kina Aua, kina Alisali walikuja.
Ah, kumbe wewe ni Simba, unataka tu wachezaji.
Mimi ni Yanga. Mimi nilikuja msindikiza mdogo wangu.
Unatamani pia ulipize na wewe. Na mmepiga picha na rais, pengine mmejisikiaje?
Mtu poa sana.
Tumejisikia faraja sana bwana. Tumejisikia vizuri sana, tumemwona mtu mkarimu sana huyu.
Tunampenda. Tunampenda sana.
Sio mtu wa kujishaua shaua. Tunashukuru sana kwa kweli.
Hiyo picha unaenda kuibandika, unaenda kufanyia nini?
Hii picha hii naweka sebleni. Naweka sebleni.
Lakini ilikuwa ndoto yako ya kupiga picha selfie na Engineer Said?
Hapana, ni bahati tu imetokea tu leo hapa.
Kama zala kuplani.
Ndio kabisa.
Kwa kufikiria kama ikitokea.
Kesho kwa ajili hiyo.
Kama nitaweza kupiga naye picha.
Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Unasema kwamba piga selfie na Engineer Said, eh?
Ndio.
Ilikuwa plani yako?
Nimetoka Mpanda kuja kuangalia mpira afu nilikuwa nataka nipige naye picha.
Kutoka wapi?
Mpanda Katavi. Yes.
Kwa mita nyingi.
Yaani, I'm so happy. Tunafurahi kuwa na kiongozi kama yeye.
Ulikuwa unaona kama kuna ugumu fulani unaweza ukatokea kupata hata picha yake, lakini umepata urahisi kutoka kwake.
Yaani kwanza sijaamini, nimeita tu mara moja. Engineer naomba picha, akaja mwenyewe, hana makuu.
Yaani wewe ndio umemuita?
Nimemuita. Mara moja tu waulize. Mara moja tu. Engineer akaja mwenyewe akachukua simu akapiga picha.
Sasa nyumbani hawezi kuwa shida na shemeji?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa?
Engineer akitaka anachukua.
Nashukuru, bye.
Bwana, mambo?
Poa.
Na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa tamani kuona unapiga selfie na engineer.
Ndio. Vizuri. Vizuri, lakini wachezaji wanaringa bwana.
Mchezaji kama yupi analinga?
Wanaringa wote hao, kina Nzengeli, kina Dube, wanaringa, tunawaita wanaringa. Kina Pako.
Mchezaji gani ambaye unataka wewe uonane naye?
Mi Diarra tu.
Wewe Diarra.
Diarra.
Diarra aje au sio?
Mi Diarra tu.
Basi poa. Bwana, ni mashabiki ambao walikuwa wanaongea. Yeah, mashabiki wanamuita Ally Kamwe. Mashabiki wanamuita Ally Kamwe aje. Mashabiki wanamuita Ally Kamwe. Kwa nini mnamuita Ally Kamwe?
Pigana story. Pigana story kwa kumbukumbu.
Kama ambavyo engineer
Kama ambavyo engineer amekuja na yeye aje tuweke kumbukumbu.
Okay.
Maana nyakati ngumu hizi. Alafu kukutana na kiongozi ni fursa.
Unamaanisha nini?
Fursa, si unaongea na kiongozi. Unashare kidogo idea.
Mfano kama engineer ameongea naye nini?
Tumeongea mengi. Tumeongea naye mengi.
Nilisikia hapa mnasema mchukue Jonathan Sowah.
Ndio.
Kwa nini?
Anajua boli.
Unajua Jonathan Sowah ni seka moja hatari sana. Seka moja hatari sana kwa sababu ukiangalia Jonathan Sowah sasa hivi ana mechi 4 lakini ana magoli mangapi? Ana mechi 3 na magoli 4. Kwa hiyo ni seka moja hatari sana. Kwa hiyo
Yeah, mashabiki wanamuita Diarra hapa. Yeah. Ulikuwa unatamani kumuona Diarra lakini kaja hapa, umejisikiaje kwamba hajafika kwako?
Vibaya siringe. Vibaya. Ache kuringa. Si ndo washabiki wake, maana Simba tujuzi tuliwaita walikuja wote, lakini hao wanaringa hawa wa Yanga, waache kuringa.
Juzi kina nani walikuja?
Kina Mavambo, kina Aua, kina Alisali walikuja.
Ah, kumbe wewe ni Simba, unataka tu wachezaji.
Mimi ni Yanga. Mimi nilikuja msindikiza mdogo wangu.
Unatamani pia ulipize na wewe. Yes. Bwana, hawa ni mashabiki. Yes. Mashabiki ambao mashabiki wanamuita Aziz Ki. Mashabiki wanamuita Aziz Ki. Aziz Ki.
Anaitwa na mashabiki. Ni Aziz Ki alikuwa anazungumza na mashabiki hapa. Bwana Aziz Ki amekuja hapa, mmefurahi kwa kiasi gani? Kwa sababu mko nasikia tu tayari shemeji, mmejisikiaje?
Tumefurahi sana kwa sababu Aziz Ki kwanza sasa hivi sio mchezaji tu wa Yanga, sasa hivi ni shemeji yetu kwa sababu ameoa familia, ni shemeji wa taifa. Kwa hiyo tumefurahi sana na tumemuita hajatuingia, amekuja kwa heshima. Unajua sehemu ukishaoa lazima uwe na heshima. Kwa hiyo ameonyesha heshima yake kwamba anatupenda.
Bwana amekuja kuwapa hai hapa Aziz Ki, mmejisikiaje kwa ujumla?
Tunashika vizuri ya sera, tunasikia furaha.
Tano, nani kampa tano?
Tulimpa tano wa kwanza mimi, wote tumempa tano, mtu wa watu.
Wewe umepewa tano na Aziz Ki.
Ndio.
Umejisikiaje jana tu katoka kuoa?
Furaha sana. Sikia furaha.
Bwana shemeji.
Ndio bwana shemeji. Bwana shehe.
Bwana bado anamhitaji Ally Kamwe aweze kutokea hapa, lakini yote yanaendelea hapa katika dimba la KMC. Wacha tuangalie nini ambacho kinaendelea sasa mpaka dakika hii, kukiwa na mazungumzo ambayo yanaendelea hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Aziz Ki ndio huyu hapo, kuna mazungumzo kidogo na mastori hapa na pale.
Najua Swahili.
Tarehe 19 suti.
It's the good moment. Don't run away, don't run away. It's the good moment for you to be married.
Please go. No moment, no moment.
Listen to me. You see, I changed the team now.
No moment, no moment.
I changed the team now. Change your life. You know, Ramadan is coming.
Ramadan is coming. Bwana, Azizi anasema Ramadhani inakuja.
Ah, shapita, achana naye.
Itabidi ufanye jambo.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Okay.
Tuzungumze mpira.
Tuzungumze mpira. Mashujaa tunakwenda Kigoma.
Sisi Yanga sasa hivi kazi yetu ni rahisi sana. Kushinda mechi, kesho watu wakachambua.
Umeonyesha pale manunguniko. Tunasubiri
Na maji ya DSM. Ambaye anataka kuchambua achambue.
Achambue.
Tayari bali ende. Bali ende kwenye jukwaa.